Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni Januari 26 na katika usomaji wa Biblia kwa mpango ni Isaya 64. Hili ni somo la 4, somo linalosema Bwana anasikia na kuponya. Leo ni siku ya Ijumaa. Katika siku hii tunaenda kujifunza zaidi. Mwandishi anasema, soma Ellen G. White, Usiku wa Kupigana Mweleka, ukurasa wa 198 hadi 206 katika kitabu cha Wazee na Manabii. Tunaweza kujifunza nini kutokana na uzoefu wa Yakobo kuhusu nguvu ya maombi yasiyokoma na kumtumaini Mungu kikamilifu? Zaburi zinaimarisha imani yetu kwa Mungu ambaye ndiye kimbilio lisiloshindwa kamwe kwa wale wanaokabidhi maisha yao mikononi mwake hodari. Mungu atafanya makubwa kwa ajili ya wale wanaomtumainia. Sababu inayofanya watu wake bayana kutokuwa na nguvu kubwa zaidi ni kwamba wanatumainia mno hekima zao wenyewe na hawampi Bwana fursa ya kudhihirisha uweza wake kwa niaba yao. Atawasaidia watoto wake wanaoamini katika kila dharura iwapo wataweka imani yao yote kwake na kumtii kwa uaminifu. Hata hivyo, baadhi ya Zaburi zinaweza kuleta changamoto kubwa wakati kile zinachoahidi na hali yetu ya sasa havifanani. Nyakati kama hizi, tunapaswa tu kujifunza kuutumaini wema wa Mungu uliofunuliwa kwa nguvu zaidi msalabani. Pia, nyakati fulani, Zaburi fulani zinaweza kutumiwa kukuza matumaini ya uongo. Jibu la Yesu kwa matumizi potovu ya shetani ya Zaburi 91 ya 11 na 12 linaonyesha kwamba kumtumaini Mungu hakupaswi kufananishwa na kumjaribu Mungu. Mathayo Mtakatifu sura ya 4 aya 5 hadi ya 7. Au kumwomba Mungu kwa kiburi afanye jambo lililo kinyume na mapenzi yake. Ushindi mkubwa zaidi kwa kanisa la Kristo au kwa Mkristo mmoja mmoja sio ule unaopatikana kutokana na talanta au elimu, kwa mali au fadhila za watu. Ni ushindi ule unaopatikana katika chumba cha mazungumzo na Mungu, wakati ambapo imani ya dhati yenye kuteseka inashikilia mkono ule wenye uweza mkuu. Leo ni Ijumaa katika kujifunza zaidi, na mwandishi anauliza maswali haya katika sehemu ya maswali ya kujadili. Swali la kwanza, mwandishi anasema, darasani jadili jibu la swali la mwisho katika somo la Jumanne kuhusu kumwamini Mungu katikati ya taabu na wakati mambo yanapoharibika sana. Mtu anaelewaje mambo haya na jinsi yanavyoweza kuwatokea watu hata pamoja na ahadi zote za kushangaza katika Zaburi kuhusu ulinzi wa Mungu? Fikiria jambo hili pia. Je, mtunga Zaburi aliyeandika juu ya ahadi hizo za kushangaza hakupatwa na shida au kujua watu waaminifu waliopatwa na shida pia? Swali la pili, tunawezaje kukuza imani kamilifu kwa Mungu katika hali zote? Kwa mfano, Zaburi sura ya 91 aya 14, Zaburi sura ya 143 aya 8 na ile aya 10, na mwisho Zaburi sura ya 145 aya 18 hadi 20. Ni nini kinachoweza kutufanya tupoteze imani hii? Kwa nini kumtumaini Mungu katika nyakati nzuri ni muhimu kwa ajili ya kujifunza kumtumaini katika nyakati mbaya vile vile? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ilikuwa ni somo la 4, somo lililosema Bwana anasikia na kuponya. Fungu elekezi lilitoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 34 na ile aya 17. Na hiyo ndio tamati ya somo hili la 4. Mungu akubariki sana. Ikiwa Bwana ataruhusu, Neema yake iwe pamoja nasi hadi tutakapokutana katika kujadili somo lile la tano. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amen.